Unaweza ukafikiri umewaweka watu wa kushauri, kumbe umeweka wachochezi, kwa sababu mwenyewe unapenda kuchochewa, lakini haupendi kushauriwa. Na lazima ujue ya kwamba unamshauri au unamchochezi. Are we together? Mshauri ni mtu ambaye anaweza akakwambia very negative na kile kitu ambacho umekiwaza au umekifikiri. Na mara nyingi huo ndio ushauri ambao pia 90% ya watu hawataki. Watu wanataka waambiwe, wapigiwe makofi, ndio mzee, unavyofanya ni sawa, unavyokwenda ni sawa, tuko pamoja nawe, hatujaona mtu kama wewe. No, hakuna mahali unaenda. Punga mkono wako pamoja nami. Na mimi najua sasa umeshaanza kukasirika kwa sababu ulitegemea nikuchochee. Hapa sikuchochei, lakini nakurudisha urudi kwenye laini ambayo Jehova anatamani utembee nayo. Alafu mpigie Mungu makofi ya shangwe, haleluya. Sasa hili linahusiana mara nyingi sana na maisha ya kawaida na maisha ya mtu yenye destiny. Mtu mwenye destiny, mtu mwenye hatima ni mtu ambaye anakubaliana na hoja ya msingi ya kibiblia. Haleluya. The power of counseling. Biblia inasema juu ya kwanza kabla sijazungumza juu ya Biblia, ni kwanza kila mtu anahitaji ushauri. Kila mtu, everybody, kila mtu anahitaji ushauri, even God himself. Kila mtu anahitaji ushauri, pamoja na Mungu anahitaji ushauri. Na leo nitazungumza sasa juu ya umuhimu wa ushauri na even God himself. Mungu mwenyewe anahitaji ushauri. Kama Mungu anahitaji ushauri ili mambo yaendelee kuwepo. Na hata kabla sijafundisha, pengine nimalizie conclusion. Taifa la Israeli linaloonekana leo ambalo ni very powerful, ni taifa kubwa duniani lenye vipawa na karama na neema kubwa, lipo kama lilivyo leo, lisingekuwepo kama sio ushauri, na aliyeshauriwa ni Mungu. Hello, are we together? Kwa hiyo kuna sustainable life yako au destiny yako inategemea ni ushauri gani ambao umepata katika maisha yako. Ukumbuke nasema hivi, watu wengi hawapendi kushauriwa, wanapenda kuchochewa. Na wachochezi ni wengi pia, na wanachochea kwa sababu ya faida. Mtu anajua nina higher position, nina position fulani kwenye moyo wa mchungaji Kimaro, na nikimwambia namna anavyoenenda atanichukia. Kwa hiyo ili niendelee kuwa naye rafiki na niwe naye jirani, ngoja nimchochee katika ujinga wake. Kwa hiyo unaweza ukafikiri umeshauriwa, kumbe umechochewa. Na mara nyingine hasa kwa wachungaji, mchungaji Maganga, hasa kwa wachungaji, kwa sababu kila kitu mchungaji akisema ndio baba mchungaji, ndio baba mchungaji, Bwana asifiwe baba mchungaji. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukabakia na baba mchungaji na baba mchungaji, kumbe unaenda kichakani na porini balaa. Ningeomba Mungu, na mimi ninao watu wanaoni criticize critically. Ukiona chochote ambacho kinapendeza, huduma yoyote ndani yangu inapendeza, nina watu wanaoniambia a naked truth. Naked truth. Naked. Unajua kuna uongo, kuna ukweli ambao haujavaa nguo, haupambwi pambwi, haufunikwi funikwi, unapewa makavu live. Na mimi nakupa makavu yako hapa leo. Halafu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya.